Mimi nilikuwa nimekuambia huyo boys, ah, huyo demu angeenda na yeye.
Hmm? But mimi nakwambia mihadarati si vibaya.
Mi mihadarati.
Ni tu venye mtu anatumia.
Si mimi nashangaa ati mada anagombana ati dawa.
Dawa hapana, mimi nitaanza kuintroduce dawa hapa.
Hakuna. Hiyo hapa ndani lazima.
Eh?
Panda.
Eh.
Yaani wewe sahii ni mstaarabu mpaka weka miguu juu juu ya meza na viatu.
Hapana, ni venye nilikuwa na explain ya huyu tu ni nyingine hapo ya shule venye tunafanyanga huko.
Eh. Oh.
Eh.
Kwa hivyo ukimexplainia miguu iwe juu.
Ah, sina mwexplain.
Si mwalimu alikufundisha hivyo, si ndio?
Hapana, si mwalimu.
Sasa na wewe nimekaa huko ndani kama lisali moja, nikaona pengine una akili, eh?
Unajua akili yangu ndio inaniambia hata nitoke kwa hii nyumba.
Oh,
Eh, si ndio.
Mm.
Tumechoka kukaa na wazazi.
Wazazi.
Eh, si wazazi.
Mm.
kwa hivyo mumekuwa wanaume.
Uende tutupangie nyumba nje.
Oh,
Mm.
Uturentie nyumba huko.
uko na kazi wewe, uko na kazi na uko na pesa ya kwenda kupangisha kule nje,
Si hiyo chakula tunakula hapo unaweza tupianga tukule huko kwa nyumba yetu huko.
Tupike
eh?
Si ndio?
Ni sawa. Kumbe sikujua naishi na wanaume hapa ndani ya nyumba. Mimi nilikuwa naona mwanamume ni mmoja yule mzee wangu, kumbe niko na wanaume ndani ya nyumba na sijui na nalisha wanaume tu hapa, si ndio?
Ah, si wanaume lakini
si ndio?
Ni nini?
ni wanaume eh.
Mm.
Nyinyi ni wanaume, ni sawa. Sasa mimi hata sitaki stori nyingi na nyinyi. Mimi natoka,
Ah, unatoka?
kuna mgeni wangu naenda mchukua, sitaka hapa kuangalia, naenda chukua mgeni wangu. Lakini mkiniona nimetoka tu hivi, mwanzo wewe lala kabisa hapa kwenye meza, si hakuna kitanda pale ndani, ha? Naongea na wewe, ha?
Si iko. Iko.
Iko ndio nimekwambia kile kitanda leo kiache, lala hapa. Wewe nawe usiangalie chini, usijifanye uko na akili, usijifanye uko na akili. Ninaongea ni nini? Wewe ni kijana kubwa, behave. Ha? Wewe nawe chukua hizi vitu, kazi uze mascrap, uvute bangi yako hivi. So unaona vile kuko
Mm.
hizi viti vivunjeni, mchukue carpet tupeni, eh? Msifanye kazi yoyote hapa, sitaki mfanye kazi yoyote kabisa, nitakuja fanya mwenyewe. Na hata baba yenu akija, mwambieni apite mpaka jikoni akawapikie, maana mimi nilizaa watoto ambao ni sijui ni watoto gani. Mna tabia mbaya nyinyi. Yaani tangu mlivyoamka hamwezi kuona hii carpet iko vibaya, huwezi kuona hii kiti si hapa, huwezi imagine kiti mpaka mlangoni. Alex, wewe si kijana mkubwa wewe, ha? Na wewe umefunga hata hujamaliza hata mwezi, umeanza starehe zako za kuweka miguu kwenye weka.
Ah.
Mimi naenda kuku, msiwape chakula, wacheni wafe. Nitakuja jioni na mgeni wangu. Sasa nikija nitaanza mwenyewe kila si hapa kwangu. Mko na mchezo sana nyinyi. Watoto ni wapuzi. Sasa wako wapi? Karibu karibu, kae hapa.
Asante sana. Huku ndo nyumbani.
Eh, hapa ndo nakaa.
Ah, kuzuri sana.
Ni mbali.
Ah, ni mbali lakini tumetembea mahali kwingi.
Si uvue hiyo mask lakini.
Ah, hii mask haina shida, hii nitatoa hii.
Tumefika home.
Hey, mambo ya corona jina tatiza sana.
Ah, usiweke hapo, weka kwa mfuko.
Okay.
Mm.
Sawa, asante sana.
Mm.
Eh. So
Naoa. Hebu ngoja watoto sijui akili yao iko vipi. Yaani wameacha mlango wazi, wamejifungia tu huko ndani. Ngoja kidogo.
watoto wa mambo yao ni mengi sana.
Mambo ya watoto ni mengi na hasa hawa wangu.
Mm.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Vile umekuja hapa kwangu nataka uwe spy.
Kabisa mama, mimi nitafanya.
Maana wananisumbua hawa watoto sijui kwa nini. Hakuna kitu ambacho siwafanyii. Vile wanatuhangaisha mimi na baba yao. Ah, sasa wewe nitakwambia vile utafanya mpaka nitawanasa tu. Mwanzo huyu mkubwa anaharibu huyu mdogo.
Mm.
Maana ni mjeuri siku hizi huyu last born wangu ni mjeuri namba.
Mm. Namba moja. Unajua sasa huyo mkubwa anafuata tabia huyu mkubwa, huyu mdogo anafuata tabia huyu mkubwa.
Si tu hapo Nimesema vile ni vijana watupu, wacha nilete kijana ambaye si wa kwangu, hata nificha.
Unaona?
Maana nikisema nitawacha hao watanionyesha mambo. Wacha niwaite wakusalimie.
Ah, sawa sawa. Haina maneno.
Hata sio na wasiwasi, karibu.
Haina maneno. Mimi nashukuru sana.
Ah, sawa baba. We, nyinyi sasa mnajifungia huku mkifanya nini? Fungueni hii mlango. Tabia mbaya kama nini? Si niwaambia kuko na nani? Mgeni ninamleta. Sasa mnajifungia ndani na wacha hivyo. Mlango uko wazi kabisa. Mtakuja jua nyinyi hamtaamini. Ah. Ah.
Eh?
Ni nini tena?
Ah, niko tu sawa, niko tu sawa. Ni venye hii bakali ya kiatu yangu hapo imenifinya sana.
Uko sawa?
Nilikuwa najaribu ku
Alafu mwanzo hata haya toa toa.
hata ndo nilikuwa nimeona nimefanya vibaya kuingia na kiatu kwa nyumba.
Ah, usiwe na wasiwasi vijana wako.
Okay, sawa sawa. Haya, asante.
We, sasa ulisema kwenu ni wapi?
Wacha. Mimi nilikwambia mimi natoka huko Siaya.
Siaya.
Huko Siaya kwa baba, kwa kina Jacob.
Oh! Wewe ni wa kwa Raila?
Kabisa.
Nimefanya vizuri, nime choose the correct.
Exactly. Mimi uliniambia unataka mtu wa kazi. Na mimi nimefanya kazi mahali pengi sana, kila mtu anasemaga niko sawa. Unaona?
Na mimi nataka ufanye kazi mpaka hawa vijana wangu wajue wazi kweli huu mama amesinywa na tabia zetu.
Haina shida.
Nataka hii nyumba uiweke safi, compound safi. Nilikuwa na kijana mwingine hapa, lakini yeye pia anasumbua. Masai. Mara ho, sai jana ameniambia bibi yake amezaa. Sasa mimi nitamgoja?
Hapana.
Eh?
Sasa unamuongoja aje? Kazi itamuongoja?
Haiwezi.
Haiwezi ongoja mtu.
Kwa hivyo wewe karibu. Yes, wacha tungoja hao wanakuja tu.
Sawa sawa. Asante. Mimi kazi yangu mwenyewe mimi nitafanya, wewe mwenyewe utaona, wewe mwenyewe ndio utasema.
Asante sana.
Mi kazi yangu inajitangaza yenyewe.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Safari nimeangukia kabisa.
Kabisa, usikuwe na wasiwasi mama.
Aya, asante. Sasa unajua hizi siasa za hii mwaka jana zimetufanya mpaka tumeingiliana hivi.
Kabisa.
Kabila sahi haina umuhimu.
Yeah.
Yes. Oh, ngoja wewe. Kwa nini mnaacha mlango wazi?
Ah, ni fresh air tu ilikuwa inaingia mama.
Hapa sasa kama ningekuwa mwizi mimi si ningekuja nikaingia nikaokota kila kitu na nikaenda. Hizi tabia sitaki wewe.
Hapa security ni haiwezi hiyo. Alafu ndio mgeni. Ni aje?
Huyu ndio mgeni.
Fiti sana bro.
Bazenga. Alafu uko fine.
Mimi niko poa sana.
Si umsalimie.
Ah, mimi naona uko hai. Hapa sasa ndio mahome town umetulia sasa, huyu ndio mother sasa.
Okay.
Huyu ni kibro changu.
Alex, uko na
Oh, ni bro.
Huyu ni bro wangu huyu.
heshima gani wewe?
Usigote mgeni bro man.
Si ugoje mgeni?
Utaniruhusu tu niende kwa jikoni? Hapana.
Alex, rudi huku.
Buda, kwani rada?
Rudi huku. Niliwafunza mtu yoyote atakayeingia hapa mnasalimia.
Manze greetings bro. Kwani
Greetings ni muhimu.
alafu sasa unatokea mtaa gani kwanza?
Sasa huyu ndio mrembo.
Mimi niko tu hapa Kanairo.
Huyu ndio mgeni.
Sasa kwani ni nani?
Wewe tu wa Kanairo.
Mimi ni wa Kanairo.
Ah, ndio hiyo sasa.
Wacha nimletee tu maji basi.
Kabisa.
Hai.
Wacha nimletee maji tu.
Alex.
Eh.
Kwani ni nini?
Leo niko kwa fasting, si salimi mtu.
Alafu sasa mtaani kunasema aje mtaa?
Sawa, wacha nimletee tu maji tu.
Mtaani kumetulia.
Umetulia.
Utanisamea tu.
Siku hizi unajua hizo maenzi zetu maboys walikuwa rada. Siku hizi kama kuko fresh.
Kuko tu fresh, mambo iko fiti, hakuna kitu mbaya.
Wewe panda. Fanya hivi. Mlikuwa mmepika?
Ulikuwa umepika buda?
Mimi ninakuuliza na wewe unauliza Alex.
Nimekuwa nafanya project ingine hapo ya assignment, sasa ndio nilikuwa bado namalizia kiasi.
Kwa hivyo hujakula wewe kama sisi, si ndio?
Sijakula bado pia.
Hujakula. Alex! Alex! Alex!
Yeah.
Mmepika chakula?
So, hebu kuja kidogo.
Msiniambie hamjapika nyinyi.
Nimekuwa tu project ingine tulipewa hapo ndio nilikuwa namalizia.
Ah, baba.
Umadana.
Alex.
Niko huku nje.
Sasa fanya nini huku nje? Mbona saa zingine uko na mambo ya aibu wewe?
Si mambo ya aibu.
Ni nini?
Huyu jamaa nimemjua. Huyu jamaa ni madara.
Umemjua vipi? Ah.
Ananyonga watu.
Wapi?
Wacha nikuelezee. Sasa umepatana naye wapi? Huyu jamaa ni mwizi.
Huyu jamaa anabaka mpaka mnyama.
Mnyama nini?
Hizi hata mpaka umbwa akikutana wewe shosh, wacha.
Mimi nimempata saiba. Eh?
Sasa iba ni wapi wewe? Maybe umechukua huyu jamaa online. Sasa ni mtu wa gani? Ni mgeni anafanya nini hapa?
Ni saiba nimempata bureau. Hata si cyber bureau kule kuna nani, kuko na watu ambao wanaenda, ukitaka mfanyikazi unaenda una nimempata, ningejuaje kama ni mwizi?
Huyu jamaa nimejua historia yake kutoka kitambo.
Fanya hivi.
5 years kako kwa prison huyu.
Fanya hivi, hii ujinga yako ya kususpect watu staki.
Huyu madha ni mzuri lakini anatupelekanga mbio tu, kelele mingi. Ah, but ako sawa.
Ah, usijali, hiyo ni kawaida ya madhi, unaona? Hata mimi madhangu unajua ako hivyo tu.
Eh? Au anapanga hivyo tu.
Ah, mwanzo anakuanga hivyo tu, unakuwa tu mpole, unatulia, unacheki.
Eh, huyu anaweza kuambia pasua hiyo gilasi. Sasa unashindwa sasa hata uelewi.
Ah, upasui, wewe si unajua tu. Hizi mambo unazoea, unameza tu, unajua.
Unatulia nazo. Ah, but yes.
Eh, jua, wewe unaweza piga mokoro eh.
Ah, izantangaje si
Hawezi piga mokoro.
Unaona, si wacha tumwache tu, kama ni wiki tutaona kama ni mwizi nitajua, kama si mwizi. Sasa wewe fanya hivi, ingia jikoni, pika, utuletee chakula. Una nini wewe?
Hapana, but mimi hapana.
Na ngoja, simama hapa na usije ukaambia babako, hapo tutakosana. Kai! Ukiambia babako haya maneno tutakosana.
Sasa kama ni mwizi, wewe nakuelezea vizuri tu.
Aliiba kwa nini?
Sawa.
How sure are you?
Sawa tu, ni sawa tu.
Uko na evidence? Kai!
Ni sawa tu.
Na tafadhali, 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 sitaki mabadiliko kwenye hii nyumba.
Ni sawa tu. Sawa sawa.
Ni sawa?
Mimi nitaenda kuandika kesho by the way.
Enda, niache mimi na yeye. Ni sawa? Na usiniite kwa hiyo ujinga yako tena. Ni sawa? Mfanyikazi akija, mtu yoyote akija hapa, respect.
Ni sawa but sasa ni respect mwizi tena. Ni sawa basi sema. Nakuja kupika.
hizi.
Eh.
Lakini ananipeleka mbio bro.
Eh.
Mumeelewana sasa?
Ah, wewe tu unaelewana vizuri, hakuna shida.
Eh, ah, mzuri eh.
Hey, karibu sana.
Yeah.
Karibu. Sasa Panther,
Mm.
Eh?
si uchukue mwenzako uende naye huko ndani ukamwonyeshe hapa ni choo, hapa ni bedroom, hapa ni kabati.
Ah, huyu ni moyo tu, si tunaingia hivyo tu.
Na nataka muishi vizuri.
Yenyewe.
Eh, si lazima.
Unasikia?
Eh.
Maana huyu ni msaada kwetu sisi wote, wewe, mimi, Alex, babako, unaona?
Eh.
Nikitoka huyu yuko.
Eh.
Wewe ukienda nabaki na yeye. Alex hivyo hivyo.
Si ndio sasa, eh.
Sasa mnaweza enda.
Sawa, hata nimfikishe maeria.
Mimi niko hapa nangoja chakula, nasikia njaa.
Ah, sawa, usiwari huku
Ah.
Sawa, asante.
umefika tu.
Wacha nionyeshe room.
Aya, karibu, karibu, usiwe na wasiwasi. Ukiwa na shida niulize mimi.
Mm. Sawa sawa. Asante sana.
Karibu sana huko.
Awazi kuja hivi, kuja hivi.
Ah, safari nimepata mtu mwenye akili, mwenye kujua kazi. Ananiambia amefanya kazi wapi Karen? Ni Lavington ama ni Livingstone? Lavington. Ah, na Muthaiga huko. Kwisha mimi. Sasa mtu ambaye hana akili ni Panther. Hata si nani Alex. Wataelewana kweli? Alex ako na ubinafsi. Na hii roho alionayo ni kama ya babake. Babake ana ubinafsi, mtu akija huyu ni nani, huyu ni nani? But unaona Panther hata wameblend. We,